Kwanza ukisikia msanii amefungiwa na BASATA halafu amesamehewa, hayo ni mamlaka ya waziri, kwa sababu kwa msanii hatua ya rufaa ni kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo hapo sio BASATA. Ukisikia msamaha wowote umetoka, ila kwa sababu unapitia BASATA lakini waziri ndio ametoa hayo maamuzi, kwa sababu waziri anawaita, anaenda kuwasikiliza huko hapo. Lakini mimi nikwambie kwamba kufungia fungia wasanii sio solution ya wasanii kubadilika, lakini umma utakuwa na BASATA kama mtu ameomba msamaha alafu amerudia, tunapokuja kumfungia hakuna mtu atatulaumu, kwa sababu tumempa nafasi ya kujitetea, tumempa nafasi, ameomba msamaha kwa umma, linakuwa sio tatizo letu. Kwa hiyo ukijenga tabia ya kufungia fungia, wewe watu watajua wewe kazi yako ni kufungia fungia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya sanaa, na hiyo kitu tunataka Watanzania watu waondoke kabisa huko. Sasa hivi tuna maproject mzee, tuna mabasata vibe yanatembea huko, yani yanawafuata wasanii yani mikoani huko, watu wanapata platform, wanaimba, wanalipwa. Tunakuja na makivunge hapa, tuna develop tunataka tuwe na app ya BASATA hapa, wasanii wetu wapakue, wauze, wanunue, Maana leo Spotify ikizima na sisi BASATA hatuna, serikali tunafanyaje? Lazima tuwe na sehemu watu wetu wakatakimbilia. Yani ndio tunazungumza hizo lugha sasa hivi.